Habari za kwako ndugu jamaa na marafiki, pia wazee sijawasahau, maana tunazeeka kwa kasi sana ya 5G. Siku hii naomba iandikwe kwenye vitabu vyenu vya kumbukumbu kwa maneno haya madogo nayokwenda kuzungumza nanyi watu na binadamu wa ulimwengu huu duniani kuhusu maisha. Karibu sana Titi na Devu Media, ni mimi Director Chawa. Ingawa bosi zangu wameniambia ina maana mbaya kwa jamii, lakini twende hivyo na wakati. Nakuletea makala hii kwa kifupi. Maisha kila mtu anayajua, ndio maana wengi wanasema kula maisha wakiwa na fedha, na wengine wakitendwa kimapenzi wanaambia wapenzi wao yote maisha tu, kwamba yote maisha, umesahau raha na furaha za nyuma zilizokuwa. Sawa. Kwa upande wangu maisha ni kupanda na kushuka katika kipindi fulani ambacho hakina jina, au maisha ni matukio yanayotokea muda kwa muda, sekunde kwa sekunde, ambayo yanafanyiwa utatuzi na kuweza kutatuliwa au kutotatuliwa kwa sababu ya ubishi tu wa kiumbe. Kabla sijaenda mbali, naomba tumsikilize huyu jamaa yangu niliyempigia simu na nikamuomba nikutane naye. Nilifanikiwa kuonana naye, nikamuuliza maisha ni nini?
Maisha ni jambo ambalo kila mtu analipitia kuanzia umezaliwa, kuanzia utoto wako wewe na mpaka umefikia umri fulani ambao labda wa utafutaji wa hela, lakini pale ambapo unakwama usikate tamaa, unaelewa? Usikate tamaa. Matajiri wote, kusoma sio kwamba ndio kufanikiwa au kuwa na pesa sio kwamba ndio umemaliza kila kitu. Tatizo ni kwamba nini unachotakiwa wewe kama wewe ujiangalie wewe umetoka hatua gani na unaenda wapi na nyuma kioo unaenda wapi. Umeona? Kwa hiyo wewe usikate tamaa, utakuja kujinyonga mjomba, utakuja kujinyonga mjomba, dada, bibi, si nani. Hapana, uzee wako wewe, hata hela, kuna watu wengine wanapata hela wakiwa hata wazee. Umeona? Kwa hiyo wewe usikate tamaa, wewe kuwa tu na amani yako ya mwili na kila kitu. Unajua mtu so mtu anakonda sio namna gani? Mawazo, unajipa mawazo, kaa tulia, jua nilikosea wapi, naenda wapi, nafanya nini, na kosa langu nitaliziba vipi, ili mradi uendane na yale maisha tu ya kawaida. Maisha yapo, mbona vizuri tu ndugu yangu, usikate tamaa, au sio? Kuwa makini, usiwaze. Mjomba, pesa inatafutwa, pesa ipo. Unaweza ukaenda ukaokota pesa, unaweza ukaenda kwa namna moja mitatu. Kwa hiyo sasa usikate, unapokata tamaa una yani sijui hata nisemeje, yani unajipa, yani wewe mwenyewe ndio unajikatisha wewe mwenyewe tamaa, lakini tamaa nini mjomba? Au sio mjomba? Mjomba kweli umenielewa? Mjomba usikate tamaa mjomba, kaa vizuri, usiwaze, au sio?
Natumaini umesikiliza vizuri ujumbe huo uliotoka kwa jamaa yangu, swaiba wangu mpendwa. Sasa narejea mazungumzo yake kwamba usikate tamaa, maana ukifanya hivyo unajikatisha tamaa usiweze kuendelea kutafuta uhuru wa kifedha. Kitu kingine nimejifunza kuwa tunatakiwa tujiangalie tunafanya nini, turekebishe wapi tulipokosea, maana Waswahili wanasema ngoja inyeshe mvua tuone inavuja wapi, na mwisho tunakwenda wapi. Tukifata hivyo mafanikio yatakuja vizuri na swadata. Kijana na mzee, tusijali, tutafika mbali. Amini unachokifanya, lazima utoboe, kama kauli mbiu ya Brazuka Sports Promotion na Brazuka Sports TV. Shout out Chameleon aka Ngamia, Father Makono, DJ Q, Mbayu Ndege Mweupe, Mr and Mrs Brazuka, Adija Neema Baby Mama, Brother Biggie Brazuka, UNFilteredMaria, Marikia M, timu ya Mwanza Brazuka, One Call, Boss mwenyewe, Boni, Fabian aka Maidia, Linu Bandari Kavu, Majoka Junior, Bibi Suzana, Deo Shop Over, London Boy, watoto wa Temboni, Mbagala Omari na wasanii wote. Nawapenda sana, hata kama sijakutaja nakukumbuka sana. Katika haya maisha hupaswi kumlaumu mtu, maana hakuna sababu kumlaumu mtu. Wa kulaumiwa ni wewe mwenyewe. Yaani kulaumu ni kuwa mvivu na sio maskini, kwa sababu una nguvu na akili umepewa tokea tumboni kwa mama yako. Kumbuka, ukipewa ushauri jaribu kutafakari vizuri, usije ukafanya kitu ambacho hutofanikiwa, maana marafiki wengi ni nyoka, wanafiki. Kuwa makini ndugu yangu, yani sote. Asante sana kwa kusikiliza maneno haya mafupi, na pia naomba usisahau kusapoti kazi zetu, ingawa Maisha Magumu series inakuja hapa. Kuwa tayari, sub, like, comment kwenye channel hii ya Titi na Devu Media.
Tupo pamoja sana nawaaga kwa heshima. Nilikuwa nimekaa hapa. Uhakika na dunia Earth tuipende kwa kutunza misitu, mazingira.